Mpya, huko nitapumzika milele.
This is DJ Buddah Buddha.
Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu upumzike. Hapa ndipo nyumbani kwako, hapa ndipo mahali pako, hapa ndipo makao yako, karibu upumzike.
Haleluya! Nitaketi kwa furaha, nitapumzika kwa Mungu, nitapumzika.
Nitavikwa mavazi meupe, nitavikwa taji ya ushindi, tabu zote na mateso yote, hakika vitakoma. Nitaungana na malaika, maserafi na makerubi, tukiimba nyimbo za ushindi. Haleluya, usifiwe. Naona mbingu zimefunguka, na Yesu yu mkono wa kuume, akinitazama kwa upole, kwa macho yenye huruma. Naona mbingu zimefunguka, na Yesu yu mkono wa kuume, akinitazama kwa upole, kwa macho yenye huruma.
Follow on Instagram DJ Buddah 254. Subscribe on his YouTube channel at DJ Buddah 254. Like his Facebook page DJ Buddah 254.
Tatazama vidonda vyangu, tatazama makovu yangu, niloumizwa duniani na watu wa ulimwengu. Tatazama vidonda vyangu, tatazama makovu yangu, niloumizwa duniani na watu wa ulimwengu. Tachukua kitambaa, atanifuta machozi, akisema pole mwanangu, Yesu kanikumbatia.
Haya, bado kitambo kidogo, nitapumzika.
Yesu atanipeleka kwenye kijito cha uhai, huko ataniosha mwili wangu, nitapewa mwili mpya. Nami nitaimba Hosana ndiye mbarikiwa, nitaruka kama milele hata milele.
Nitamsifu Bwana, nitamwimbia yeye, nitaruka kwa furaha
Yesu atanipeleka kwenye kijito cha uhai, huko ataniosha mwili wangu, nitapewa mwili mpya. Nami nitaimba Hosana ndiye mbarikiwa, nitaruka kama ndama milele hata milele.
pamoja na
God of my life, I'm gonna trust you, my Redeemer, my desire. Praises Jesus, familiar with my weakness.
Ajili yako
And I fix my hope upon you, Jesus. You're the author and finisher of my faith. I will trust in you all the days of my life, and I'm gonna reach to my home.
I'm in the race, moving on to you, Father. No more turning back, turning back. I'm in the race to my destiny. I'm in the race, moving on to you, Father. No more turning back. I'm in the race to my Destiny. Oh, oh, oh.
Until I see you, my Redeemer, until I see the man who died for me, I will never lose my way, 'cause I'm in the race to my destiny.
I'm in the race, moving on to you, Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny. I'm in the race. I'm in the race. Moving on to you, Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny.
Oh, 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 oh. In the race, yeah, yeah. Oh, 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 yeah.
For I believe my Savior you live. I'm gonna run the race before me. Step by step to the winning line. I'm in the race to my Father.
I'm in the race, moving on to you, Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny. I'm in the race. I'm in the race, moving on to you, Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny.
Hey, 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 hey. I'm in the race. Oh.
I'm in the race, moving on to you, Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny.
I'm in the race.
I'm in the race, moving on to you, Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny.
I'm in the race. I'm in the race. I'm in the race.
On to you,
No more, no more, no more, no more turning back.
Turning back.
I'm pressing on. I'm pressing on.
To my destiny.
No more, no more, no more, no more turning back.
Moving on to you, Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny.
DJ Buddha, the beat's done.
Ni nyakati za mwisho jamani, njoni tumwombe Mungu yeye atusaidie, maana ni siku za mwisho, ni nyakati za mwisho. Tanzania tumwombe Mungu, maana gonjwa la ukimwi linaitikisa dunia. Taifa tumwombe Mungu, yeye atusaidie, maana vitendo vya ugaidi vinaitikisa dunia. Hebu fikiria ajali ya Dodoma ilivyomaliza watu, hilo naomba ujue. Hebu fikiria gonjwa la ukimwi linavyomaliza watu, hilo naomba ujue. Hebu fikiria tena, naomba kumbuka vitendo vya ugaidi vilivyomaliza. Hivi wewe na mimi tunapoyaona hayo tunajifunza nini kutoka kwa hao? Au tunasubiri sala za marehemu Wawaite wachungaji waje kutuombea. Je, maisha yako wewe nani atayathamini usipomruhusu huyu Yesu yeye kufanya marekebisho? Elimu yako kaka, nani ataithamini usipomruhusu huyu Yesu yeye kufanya marekebisho? Ujana wako wewe nani atauthamini usipomruhusu huyu Yesu yeye kufanya marekebisho? Kinachonitia uchungu ninapoona wapendwa wanang'ang'ania dini, wanamkataa huyu Yesu. Kinachonitia uchungu ninapoona wapendwa wanang'ang'ania vyeo, wanamkataa huyu Yesu. Kifa leo wewe, nani atakuthamini usipomruhusu huyu Yesu yeye kufanya marekebisho? Vyeo vyako baba, nani atavithamini usipomruhusu huyu Yesu yeye kufanya marekebisho? Uongozi wako baba, nani atauthamini usipomruhusu huyu Yesu yeye kufanya marekebisho? Maisha yako wewe, nani atayathamini usipomruhusu huyu Yesu yeye kufanya marekebisho? Au unafurahishwa na yale majina ya wafu, wakuite maiti, wakuite marehemu, wakuite hayati, wakuite msiba, au inapendeza yataja ya kusaidia, lakini maisha yako leo nani atakuthamini usipomruhusu huyu Yesu yeye kufanya marekebisho? Ukifa leo wewe, nani atakuthamini usipomruhusu huyu Yesu yeye kufanya marekebisho?
Mbona huyu amefia hapa? Kwa nini? Mbona huyu amenyongwa? Nashangaa nyumba za wageni zimejaa misi. Kwa nini? Taarifa za habari hakuna maneno. Nashangaa huruma, huruma iko wapi dunia? Huruma, huruma haipo tena. Huruma, huruma iko wapi dunia? Huruma, huruma haipo tena. Usijaribu kuwa inzi aliye kichwani kwa mtu, ukatumia nyundo ukizani unamsaidia. Usijaribu kuwa inzi aliye kichwani kwa mtu, ukatumia nyundo ukizani unamsaidia. Jela utaroli ni kubwa, ni bora uwaache wenye busara Msaidie. Maana neno msamaha kwa mpumbavu litamuua tu, ila neno msamaha kwa mwerevu litamuinua. Neno msamaha kwa mpumbavu litamuua tu, ila neno msamaha kwa mwerevu litamuinua. Abuneri, Abuneri, umekufaje Abneri? Abuneri, Abuneri, Daudi alilia. Abuneri, Abuneri, umekufaje Abneri? Abuneri, Abuneri, Daudi alilia. Tumepoteza ndugu zetu bila sababu, tumepoteza marafiki bila sababu, tumepoteza ndugu zetu bila sababu, tumepoteza marafiki wasio na hatia kwa sababu ya kufurahisha wanadamu, kwa sababu ya kufurahisha wanaotuzunguka. Huruma, huruma, iko wapi huruma? Huruma, huruma haipo tena. Huruma, huruma, iko wapi huruma? Huruma, huruma haipo tena. Maana neno msamaha kwa mpumbavu litamuua tu, ila neno msamaha kwa mwerevu litamuinua. Maana moyo wa mwanadamu sasa umekunja ngumi, roho ya huruma haipo tena, roho ya kisasi inatenda kazi, roho ya huruma haipo tena, roho ya kisasi inatenda kazi. Huruma, huruma, iko wapi dunia? Huruma, huruma haipo tena. Huruma, huruma, iko wapi dunia? Huruma, huruma haipo tena. Abuneri, Abuneri, umekufaje Abneri? Abuneri, Abuneri, Daudi alilia. Abuneri, Abuneri, umekufaje Abneri? Abuneri, Abuneri, Daudi alilia.
Nani kama wewe, Mungu wa mbinguni? Ulienda mbali miaka mingi Baba, ukapaa mawinguni mpaka kwa Baba yako, ukaahidi Baba utarudi tena utuchukue wewe Yesu wangu, tuwe pamoja nawe Baba. Ukatuombea Yesu, tusifadhaike mioyoni, tuwe na umoja sisi zote, tuwe na subira Baba.
Wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili,
Wastahili Mungu wa mioyo, Siku ya Bwana yaja upesi kama mwivi, kuvuma na kuvumbua ghafla nafuu, tarumbeti Italia, wale waliokoka wataenda, tutasema zote
Wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili Jehova, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili Jehova.
mbele zako tutakuona Bwana Yesu. Hey. Shakora baba baba senda Hakuna jambo lisilo na mwisho. Watumishi wa Mungu, tueneze injili ya Baba. Simameni tutangaze gospel, maana Yesu yaja karibu. Roho ya shetani ishindwe nguvu, maana tunayo mamlaka, tumepewa nguvu. In Jesus name.
Wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili Jehova, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili Jehova.
Wastahili Jesus. Shindara baba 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 baba. Tunakuabudu. Malaika wote wanasema,
Wastahili ewe Bwana,
maserafi wote wanaimba,
wastahili Jehova,
makerubi nao wanasema,
wastahili ewe Bwana,
wazee 24.
wastahili Jehova,
Pastor Musembi anasema,
wastahili ewe Bwana,
Producer Noel Waitara anasema,
wastahili Jehova,
Blessed Irene Giwatunda wanaimba,
wastahili ewe Bwana,
kanisa lako linangoja,
wastahili Jehova, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili Jehova, wastahili.
wanaimba. Oh, inua mikono yako, mwambie nami tuimbe pamoja, imba nasi sasa.
Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. E Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika. Bwana, wewe ni Ebeneza maishani mwangu. Haleluya. Ninataka Baba,
Jiwe langu,
jiwe langu,
nakutamani sana,
jiwe langu
la thamani, nakuhitaji sana. Oh, Ebeneza, jiwe langu.
Ninataka maisha yangu yajengwe juu yako, ninataka ndoa yangu ijengwe juu yako Baba. Ndoa zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Nyumba zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu.
Ninataka Ebeneza,
Ebeneza, nijenge juu yako Baba.
Ebeneza, uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni, nakutamani
Wakati ule waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule, waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe, waraka uliotangazwa Mordekai anyongwe, waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe, waraka uliotangazwa Mordekai anyongwe. Esta akiwa kwenye nyumba ya kifarume, Esta akiwa ni malkia, ndipo Mordekai alirarua mavazi yake, alivaa mavazi ya magunia, ilionyesha ya kwamba anaomboleza. Akasimama mbele ya malkia, akamwambia Esta, mama, naomba sikia, ujue umekuja Esta kwa wakati huu, hakuna wakati mwingine waweza kutuokoa. Ujue umechaguliwa kuwa malkia kwa wakati huu, hakuna wakati mwingine waweza kutuokoa. Esta kwa maombolezo, huku akisindikizwa na maombi ya Wayahudi. Sita alikwenda kwenye malango ya kifarume kinyume cha taratibu. Sita kwa kutangaziwa alikwenda kinyume cha taratibu. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niingie malangoni pako. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niingie malangoni pako. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niingie malangoni pako. Esta kwa maombolezo, huku akisindikizwa na maombi ya Wayahudi. Mfalume akasimama akamtazama malkia, akachukua fimbo yake akamnyoshea, akasema, nini ni haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalume wangu nitakupatia. Akasema, nini ni haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalume wangu nitakupatia. Sita kwa maombi ya Wayahudi aliweza kunyamaza kimya. Sita kwa maombi ya Wayahudi aliweza kunyamaza kimya. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niandae karamu yangu. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niandae mje na Hamani. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niandae Sauti ya Malkia wo akapata sifa. Amani kwa kusikia ombi la Malkia akajua mapendelewa. Akamwambia, e mfalume, ukiona vema, sasa nimeandaa meza, karibu mje. Akamwambia, e mfalume, ukiona vema, sasa nimeandaa meza, mje na Hamani. Mfalume akasimama akamtazama Malkia, akauliza swali tena, naomba sema tena. Mfalume akasimama akamtazama Malkia, akamuuliza Esta tena, naomba sema lolote. Esta kwa machozi akamwambia, e baba yangu, naomba sikia, mimi na Wayahudi wote tumetangaziwa kuuawa na huyu adui yangu mtesi, naye ni Hamani. Esta kwa machozi akamwambia, e Bwana wangu, naomba sikia, mimi na Wayahudi wote tumetangaziwa kuuawa na huyu adui wangu mtesi, naye ni Hamani. Mfalume akasimama akamtazama Malkia kwa ghadhabu, akageuka akamtazama Hamani akasema, mtoeni nje Hamani, tena mvikeni sanda nyeusi akafie huko. Akasema, mtoeni nje Hamani, tena mvikeni sanda nyeusi akafie huko.
Now hear this.
Now hear this.
Nami ninakuja kwako, kwako Baba, nikilibeba taifa langu pamoja na watu. Nami ninakuja kwako, kwako Baba, nikilibeba taifa langu pamoja na watu.
Tafuta maisha. Mtoa riziki ni Mungu, kumbuka ndugu yangu wewe. Usiache ibada, mwabudu Mungu katika mafanikio yako yote. Unatakiwa umtangulize Mungu, kwa sababu yeye ndi chanzo cha mafanikio ya wote. Mungu, kwa sababu yupo Mungu, naamini ipo siku nitafanikiwa. Kwa sababu yupo Mungu, naamini ipo siku nitafanikiwa. Nimeshafanya kazi mbalimbali, sijafanikiwa bado, lakini sikati tamaa. Kama kuchoma mkaa nimechoma sana, lakini bado sijafanikiwa. Kama kubeba zege nimebeba sana, lakini bado sijafanikiwa. Kama mitumba mbona nimeuza sana, lakini bado sijafanikiwa. Paka machimbo nako nimechimba, lakini bado sijafanikiwa. Kama kuvua samaki nimevua pia, lakini bado sijafanikiwa. Nimejaribu kazi na bado naendelea, namwamini Mungu. Sikati tamaa kwa sababu Mungu yupo. Naamini Mungu, ipo siku nitafanikiwa. Naamini Mungu, ipo siku nitafanikiwa.
Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangi, moyoni mwangi, moyoni mwangi,
Nimempata Yesu
moyoni mwangi, moyoni mwangi, moyoni mwangi.
Nimempata Yesu moyoni.
Sauti ya kwanza waliompata Yesu. Ombeni Baraka John Paul, tuimbe moyoni. Haleluya.
Moyoni, nimempata Yesu moyoni.
Okay, sauti ya pili waliompata Yesu kwa furaha, Neema Alfayo na Renata Sedekia. Twende.
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni.
Sauti ya tatu mpo Robert, Isaac, Salum, Kanan na Fares waliompata Yesu. Twende
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni.
tena, sauti ya tatu. Haleluya. Wapigaji, tunampigia Bwana vyombo. Kimicha, Waliompata Yesu moyoni.
BUDDAH. Hala on 0790 021887. The Beats Dawn. Follow on Instagram DJ Buddah 254. Subscribe on his YouTube channel at DJ Buddah 254. Like his Facebook page DJ Buddah 254.
Pale msalabani Yesu alishinda, akasema imekwisha, dunia kukombolewa. Akasema imekwisha, dunia kukombolewa. Upendo, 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 upendo. Alidharauliwa na kukataliwa, Yesu mwana wa Mungu alinyenyekea, alinyenyekea hata mauti, alinyenyekea hata mauti. Upendo, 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 upendo. Kamwendea shetani hadi mpaka kuzimu, akamnyang'anya funguo za mamlaka, akamnyang'anya funguo za mamlaka. Upendo, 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 upendo. Ni upendo wa ajabu usio na mfano, ni wa kushangaza, haulinganishwi. Upendo wake Mungu aliyotupenda, upendo wake Mungu aliyotupenda. Upendo, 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 upendo.
DJ Buddha.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Siku Baharini, bahari ikatulia. Pia aliwaponya wagonjwa na kuwafufua wafu watu wakashangaa. Ndivyo itakavyokuwa leo hii Bwana Yesu akianza kushughulika kuondoa matatizo mbalimbali uliyonayo, utafurahi na kushangilia.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Yesu
ni muweza, aweza yote.
Oh, Yesu.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Yesu.
Ni muweza, aweza yote.
Hata kama daktari alishakukatisha tamaa kuwa hutapona, Bwana Yesu anaweza kukuponya leo hii ukafurahi na kushangilia. Kama ni matatizo ya ndoa au kiuchumi, Yesu ni muweza. Kama ni masomo darasani au biashara, Bwana Yesu anainua.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
Yesu. Oh, Yesu.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Yesu.
Ni muweza, aweza yote.
Biblia inaeleza habari ya Zakayo aliyepanda mkuyuni, na kwa kuwa Bwana Yesu ni muweza, akayatambua mawazo yake. Kwa upendo akamwita kwa jina akisema, Zakayo shuka. Akashuka. Siku hiyo ikawa ya neema kwa Zakayo, akapata wokovu. Basi leo kama Zakayo, Yesu anakuita kwa jina, kishuka upesi, akuchonge chonge, akufanye jinsi apendavyo yeye.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Yesu.
ni muweza, aweza yote.
Yesu.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza.
Mke si nguo hapatikani dukani, wala si kitunguu hapatikani sokoni. Usipotunza wa kwako, ni nani atakutunzia? Mume si nguo dada, hapatikani dukani, wala si kitunguu hapatikani sokoni. Wewe usipotunza mume wako dada, ni nani atakutunzia? Biblia inasema oh, apataye mke amepata kitu njema. Kaka umepata kitu njema oh. Furahia Mungu, mwambie asante kwa kukutoa kwenye maisha ya ujana, umeanza maisha ya unyumba oh, oh, si nguo huyo mke si kitunguu, lazima umule wewe oh, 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 oh. Kwa kumpata mchumba wewe kaka oh, kwa kumpata mchumba kaka ulihangaika sana oh. Ulipomwona dada Debora ukasema si huyu. Ulipomwona dada Ani ukasema si huyo. Ulipomwona dada Sara haukufurahishwa naye. Ulipomwona dada ukasema si huyu. Alafu ulipomuona dada fulani moyo ukagonga gonga, moyo ukagonga gonga, moyo ukagonga gonga, moyo ukagonga gonga. Wakati wa kipindi cha uchumba watu walisema mengi juu yenu, wakasema kuwa muwezi kuoa nao. Leo mumefunga ndoa takatifu, leo mumefunga ndoa takatifu mbele ya wanadamu na mbele yake Mungu.
Mungu awabariki. Mumeheshimisha wazazi, mumeleta heshima kwa jamii. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Alichokiunganisha Mungu wambea wasitenganishe. Alichokiunganisha Mungu mama mkwe usitenganishe. Kifo tu kitawatenganisha, ni kifo tu kitawatenganisha. Mungu anachukia divorce, Mungu anachukia talaka. Wewe sikia, usiwe kifo kwa kuwatenganisha hawa wawili. Wewe sasa wamekuwa mwili mmoja, usiingilie kati, usiingilie kati, usiwe kifo kati ya hawa wawili. Oh, maneno ya umbea umbea tunayafutilia mbali, maneno ya uchunguzi uchunguzi tunayafutilia mbali. Wacheni waanze maisha yao. Oh, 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 oh. Usiingilie kati, usiingilie kati, usiingilie kati, wamekuwa mwili mmoja. Usiingilie kati, usiingilie kati, usiingilie kati, wamekuwa mwili mmoja. Maneno maneno ya umbea acheni wewe. O, tangu mtoto wetu aliolewa huko hawampake nguo. Tangu mtoto wetu aliolewa huko kwanza wameisha mzeekesha. Imekuona wapi wewe? Wawili wamependana, acheni maisha yao waendeshe wenyewe, Mungu anawajua. Oh. Usiingilie kati, usiingilie kati, usiingilie kati. Tuwatakia maisha mema, tuwatakia maisha ya baraka, tuwatakia maisha ya mafanikio. Muinuliwe sana, muzae watoto wa kiume na wa kike, muzae wajomba wenu muzae mashangazi zenu muendelee mbele, musiwe mikia muwe vichwao. Tunawatakia mema, tunawatakia mema, tunawatakia mema.
DJ Budddah, the beat's done.
Ametengeneza njia Baba pasipo na njia, amefanya mlango, nimepita salama. Katikati ya watu wengi waliokumbukwa na Mungu, na mimi leo nimekumbukwa na Baba. Ametengeneza njia Baba, Baba pasipo njia, amefanya mlango kwangu, nimepita salama. Katikati ya watu wengi waliotazamwa na Mungu, na mimi nimetazamwa. Ninayo sababu inayosababisha niseme huyu Mungu si mwanadamu. Ipo sababu kwangu inayosababisha niseme huyu Baba kanikumbuka. Kwa wakati ule ingetakiwa hesabu ya watu, mimi ningekuwepo nisingechaguliwa. Kwa macho ya watu nisingekuwa na sifa yoyote. Nashukuru kwa Mungu kanikumbuka. Nimewaza Nani? Nimetambua huyu Baba hafananishwi. Nimefikiri ni mtu wa namna gani, nimejua Mungu si mwanadamu. Angenitazama kama atazamavyo mtu, hakika mimi nisingechaguliwa. Ninayo sababu inayosababisha niseme huyu Baba si mwanadamu. Ipo sababu kwangu inayosababisha niseme huyu Baba kanikumbuka. Ninayo sababu inayosababisha niseme na wote, Mungu si mwanadamu. Ipo sababu kwangu inayosababisha niseme kwa ujasiri, Mungu si mwanadamu. Katika nyumba ya Yese, Daudi alisahaulika, huyu Mungu akamkumbuka. Kwa macho yao Daudi alikuwa mdogo, kwa huyo Goliati aliangushwa. Ninayo sababu inayosababisha niseme huyu Baba si mwanadamu. Angetazama kama atazamavyo mtu, Daudi asingechaguliwa. Wewe ni dhaifu kwa vile utazamwavyo, kwa Mungu wewe ni mwenye nguvu. Wewe huna sifa kwa vile unavyotazamwa, kwa Mungu wewe ni wa thamani. Usifedheheshwe na hukumu ya mwanadamu, nyamaza, yupo muhukumu, atahukumu. Usilizwe ndugu na neno la mwanadamu, nyamaza, yuko Baba wa wote, anakupenda. Mkono wa mtu kama usipokuokoa, mkono wake si mfupi usikuokoe. Sikio la mtu likichoka kukusikiliza, sikio lake si zito lisikusikilize. Macho ya mwanadamu yasipokutazama, macho yake yako huwaelekea watu wake. Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe ndugu ukumbukwe na Mungu. Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe utazamwe.
Now hear this.
Now hear this.
Ombi langu kwa Mungu, ombi langu ukumbukwe na Mungu. Umelia, umechoka, yeye ni Mungu, yeye ni mwema. Ombi langu utazamwe na Baba, yeye ni Mungu mwaminifu, hajawahi tupa wake.
This is DJ Buddah Buddha.
Ninayo hamu kurudi nyumbani, nyumbani kwetu ambapo hatutatengana. Hapo nyumbani kwetu hakuna makaburi wala hakuna vyandarua, maana hakuna malaria. Kwetu ni pazuri, ni pazuri na kuapia. Najua nawe ndugu yangu unayo hamu kufika huko.
Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo Picha kwa watakaofika kwetu mbinguni.
Hii dunia imejaa shida, kama hujui nenda hospitali kaone. Lakini kwetu hakuna fani ya tabibu. Watakatifu watachuma majani ya mti wa uzima, wawe na afya, hawataugua magonjwa. Tabu tutaziacha zote hapa duniani.
Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni.
Oh, damu ya Yesu imenifanya ning'are. Still alive. Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu. Hey, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, wewe umenifanya ning'are, Yesu. Wewe waitwa nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu ninang'ara. Ndani ya hiyo nuru eti kuna uzima, ukiingia kwangu nina uzima. Uso wake Yesu aliye sura yake Mungu umeingia kwangu minang'ara. Nuru ya Injili, utukufu wake Kristo umeingia kwangu minang'ara.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu.
Hey, Yesu, oh Yesu, oh Yesu.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu.
Hey, Yesu, hey, Yesu, oh Yesu. Inuka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia we. Mataifa watakujia, wafalme watakuja, utukufu wa Bwana umekuzukia we. Inuka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia we. Mataifa watakujia, wafalme watakuja, utukufu wa Bwana umekuzukia we.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu.
Yesu, Yesu, oh Yesu, Yesu, hey.
Follow on Instagram DJ Buddha 254. Subscribe on his YouTube channel at DJ Buddha 254. Like his Facebook page.
Nabii Ezekieli kaonyeshwa bonde limejaa mifupa iliyokauka. Mungu akamwambia aitabirie iwe watu hai, likawa jeshi kubwa. Pengine shamba lako limekuwa mfupa, unapanda mbegu lakini huvuni. Kwa jina la Yesu nalitabiria, ukilima tena upande uvune.
Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai.
Tuitabirie kwa jina la Yesu. Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu.
Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai.
Huenda kichwa chako kimekuwa mfupa, mwalimu hufundisha lakini hushiki. Kwa jina la Yesu na kitabiria, ukifundishwa tena uweze kufaulu. Pengine tumbo lako limekuwa mfupa, umengoja mtoto, miaka inakwenda. Kwa jina la Yesu na kutabiria, majira kama haya uzae upakate.
Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai.
Kwa jina la Yesu. Mifupa mikavu
Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai.
kwa jina la Yesu.
Hey yo, party people, this is your girl J Rose, chilling out with your favorite host DJ, DJ Buddah.
Huenda vyeti vyako vimekuwa mifupa, unaomba kazi lakini hupati. Kwa jina la Yesu na vitabiria, ofisi zifunguke kwa ajili yako. Pengine duka lako limekuwa mfupa, wenzio wanauza, wewe ni hasara. Kwa jina la Yesu nalitabiria, upate wateja, uuze kwa wingi.
Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai.
Tuitabirie kwa jina la Yesu. Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu.
Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai.
Nabii Ezekieli kaonyeshwa bonde limejaa mifupa iliyokauka. Mungu akamwambia aitabirie iwe watu hai, likawa jeshi kubwa. Kuna ndugu zetu wako hai kimwili, lakini kiroho wameshakauka. Leo tuwaombee na tuwatabirie wawe hai tena, watoke bondeni.
Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai.
Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu. Mifupa mikavu, mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu.
Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai.
Oh, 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 hallelujah, Yahweh. Oh, hallelujah, Zambe.
Tegemea mwanadamu. Msaada wa mwanadamu una mwisho wake, msaada wa Mungu hauna mwisho kamwe. Mwanadamu anaweza akachoka kukusamehe, lakini Mungu hawezi kuchoka. Mwanadamu anaweza akachoka kukuvumilia, lakini Mungu hawezi kuchoka. Unatakiwa uinue macho juu aliko muweza wa yote. Kwake yeye upo msaada wa kudumu. Ameahidi hawezi kuchoka kukusaidia kamwe. Mama mjane, inua macho, inua macho juu, haleluya, mtazame muweza wa yote. Kwake yeye, kwake Mungu wetu, msaada wa kudumu. Haleluya, ameahidi hawezi kuchoka kukusaidia kamwe. Mtoto yatima, ondoa mashaka, inua, tazame, inua macho juu, haleluya, mtazame muweza wa yote. Kwake, kwake yeye msaada wa kudumu. Ameahidi Bwana, ameahidi hawezi kuchoka kukusaidia kamwe. Mama mjane, kuwalea watoto, inua, inua macho yako, oh mama yangu, mtazame muweza wa yote. Kwake yeye, kwake upo msaada wa kudumu. Ameahidi, ameahidi hawezi kuchoka kukusaidia kamwe. Wewe ndugu yangu unayetafuta ajira, we inua, inua macho yako, juu, yeye ni Bwana, mtazame muweza wa yote. Kwake yeye, kwake Yesu msaada wa kudumu. Ameahidi Bwana, ameahidi hawezi kuchoka kukusaidia kamwe. Mtazame Bwana, mtazame Mesia, mtazame mweza wa yote. Agaga, yeah.
Holla on 0790 021887. The Beats Dawn. Follow on Instagram DJ Buddha 254. Subscribe on his YouTube channel at DJ Buddha 254. Like his Facebook page DJ Buddha 254.
Nafurahia mateso yangu, nafurahia mateso yangu, ujapoharibika mwili huu, tapata mwingine kwa Baba. Ujapoharibika mwili huu, tapata mwingine kwa Baba. Nakaza mwendo,